Jambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adam Hussein, lakini tuangalie ni yapi yanajiri ulimwenguni. Wakati huu tunaambiwa kwamba Teheran imefanikiwa kununua ndege hatari za kivita kutoka nchini Urusi aina ya Su-35. Hata hivyo, hayo yanajiri kutokana na kile kilichozungumzwa kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian katika mkutano wao uliofanyika mnamo Januari 17. Teheran na Urusi zilikubaliana kuhusu ushirikiano wa masuala ya kijeshi na wakati huu imenunua ndege za kivita za Urusi aina ya Su-35. Hii ni kwa mujibu wa naibu mkuu wa makao makuu ya jeshi la Iran, Jenerali Ali Shadmani wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, ambaye amezungumza hayo. Ndege za Su-35 zimenunuliwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wakati wowote tunaohitaji tutanunua vifaa vingine vya kijeshi kwa ajili ya kuimarisha jeshi letu la wanahewa, kiongozi huyo alieleza. Jenerali huyo wa Iran hakutaja idadi ya ndege za kivita ilizozinunua kutoka kwa Urusi. Vikosi vya jeshi la Iran pia vimejaribu kwa mafanikio mifumo mipya ya ulinzi wa anga iliyotumwa badala ya ulinzi wa anga ulioharibiwa wakati wa makombora ya Israel mnamo Oktoba 26 mwaka 2024. Chombo cha habari cha mtandaoni cha Flug Review kiliripoti Novemba 29 kwamba jeshi la anga la Iran lilipokea ndege za kwanza mbili za Su-35 SE kutoka nchini Urusi chini ya mpango wa kuchukua nafasi ya ndege yao ya kizamani ya F-14 Tomcat iliyotengenezwa na Marekani. Hata hivyo, Teheran awali iliamuru ndege 25 za Su-35 SE kutoka Moscow kuchukua nafasi ya ndege za Grumman F-14A iliyopokelewa na Jamhuri ya Kiislamu katika miaka 1970 na kuwekwa katika kituo cha anga cha Isfahan. Baadaye idadi ya ndege za kivita zilizonunuliwa kutoka Moscow iliongezeka hadi 50. Bado Teheran ina mpango wa kununua silaha nzito kutoka nchini Urusi. Lakini pia Urusi imejiandaa na ipo tayari kutoa aina zozote za silaha ambazo Teheran inazihitaji. Inadaiwa pia kwamba moja kati ya makombora ambayo inayahitaji ni pamoja na kombora jipya ambalo limefanyiwa maboresho katika siku za hivi karibuni, kombora la Oreshnik ambalo pia inadaiwa huenda likafikishwa katika baadhi ya mataifa ikiwemo nchi ya Iran. Urusi na Iran zipo katika makubaliano ushirikiano wa kijeshi, lakini pia ushirikiano wa masuala ya teknolojia hasa katika upande wa silaha na masuala ya kiuchumi, ambapo wamekubaliana kushirikiana kwa kila nyanja na kwamba hili litaweza kuwavusha katika nafasi moja kuelekea nafasi nyingine. Mtazamaji, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.